Hapa niliona Petro walikuwa wakibishana na Yesu kuhusu jambo. Bwana asifiwe. Mathayo 26 mstari wa some 33. Petro akajibu, hata kama wote watakuacha kamwe mimi sitakuacha. Yesu akamjibu, amin nakuambia, usiku huu kabla ya jogoo hajawika utanikana mara tatu. Lakini Petro akasisitiza, kama itabidi kufa pamoja nawe sitakukana kamwe. Bwana abariki maandiko. Hii ujumbe. Sababu Mungu alikuwa ametoa neema kwamba mwanadamu imeshindikana, na kwa sababu ya neema yake akamtuma mwanaye. Lakini kabla huyu mwanaye afanye kile Mungu alimtuma, Petro anaingiza vikwazo ndani. Anataka kuwa mshiriki wa lile agano. Na Mungu aliagana na mwanaye kwamba atafanya hii kwa ajili ya kina Petro na wengine. Lakini Petro anasema yeye lazima ahusishwe pale. Bwana asifiwe. Mungu hashiriki na mwanadamu akitaka kutenda jambo lake. Bwana asifiwe. Wake tutajigamba kwamba mimi pati fulani ni mimi nilifanya. Lakini Petro hakujua ile kizungumkuti inaenda kumpata. Lakini Yesu alijua mapema kabla Petro hajaongea yale maneno, akamuombea Petro. Kabla afanye, Yesu alikuwa amemuombea kwamba asije akaanguka. Hata Yesu na wanafunzi wake kabla waanze ile huduma ambao watabaki nayo, Yesu aliwaombea. Akawaambia Mungu, sisemi uwaondoe, lakini walindwe kwa neno lako. Maana alijua, maana yeye anajua mwanzo na mwisho. Hao wako na limit ya kujua, lakini Mungu alijua yale yatakao wakuta kule mbele. Sasa Yesu akawaombea kwamba Mungu awatie nguvu. Bwana asifiwe. Kisoma Luke chapter 22:32. Edward, hebu nisomee hapo. 22:32.
But I prayed for you, Simon, that your faith will not fail. And when you have turned back, strengthen your brothers.
Bwana abariki. Kwamba Yesu amemwambia, ninakuombea kwamba imani, usipungukiwe imani. Kwa sababu alijua ile safari iko pale. Akitembea naye hapa na hapa. Wakati akikamatwa, Petro alitumia silaha kukata mtu sikio. Kata kabisa, kaliondoa. Ili wale waone ndo warudi mbio. Lakini ile anakata, Yesu anachukua sikio anarudisha. Sasa Petro akaona hii tulikuwa tumeshinda vita, sasa hii tena anarudisha, tunaanza upya. Bwana asifiwe. Wale wengine wakaona hapana, kama amerudisha ile sikio, wakaingia mitini.
Yesu akabaki peke yake. Hata alipofika ile sehemu kwa Pilato alikuwa peke yake. Petro alikuwa huko mbali. Bwana asifiwe. Some Luka 22:54.
24 inasema, wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alimfuata kwa mbali.
Bwana asifiwe. Alipokamatwa akapelekwa kwa kuhani, Petro alimfuata kwa mbali. Sio kama pale mwanzo alikuwa naye sako kwa bako. Alikuwa mbali kiasi kwamba chochote kikitokea Petro atalala mbele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusiwe na ujasiri kujiamini zaidi ya vile tunamwamini Kristo. Petro alijiamini yeye mwenyewe kwamba anaweza kuliko vile angemwamini Kristo. Sasa kule kujiamini yeye, na yeye ni mwanadamu, akawa anaondoa ule uwezo wa Mungu ili sasa yeye ajiweke hapo, anaweza kujitegemea. Tusijitegemee wenyewe. Kwa kila jambo tumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Soma Wakorintho wa kwanza 10:12. Tuone vile Paulo anasema kuhusu hili jambo.
12.
Yeah.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Amen. Anayejidhania amesimama achunge sana asianguke. Petro alikuwa amejiamini, aliona yeye amesimama, amefika kiwango cha mwisho, mpaka sasa anabishana na Bwana wake. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alimwambia Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Pale mahali Petro alijikuta amezungukwa na watu tofauti tofauti, kila mmoja akimrushia swali ambalo Petro alikuwa ameona kifo pale mbele, lakini hawa wanajaribu kumsogeza afikie kile kifo. Lakini Petro sasa akaona ule uoga ukamwingia, akajua sasa hapa ni kubaya, ilibidi amkane. Bwana asifiwe. Binti mmoja alikuja akamwambia, na wewe si ni mmoja wao wa wale wanafunzi wa Yesu? Sema wewe unasema mimi hata simjui. Akaondoka hapo akaenda mahali pengine. Mtu mwingine akamwambia, na wewe hata kutembea unatembea tu kama wale wanafunzi wake. Hapo pia akaondoka, akajua hapa hawa watani. Akaenda kona nyingine akajificha. Akatokea tena mwingine, hata akamsalimia, hata kuongea unaongea kama Yesu. Sasa pale alipokana ndo jogoo akawika. Sasa jogoo kuwika, jogoo alimfunua Petro. Petro akagundua kwamba yale niliambiwa ndo haya yametimia. Bwana asifiwe. Tusiwe tunajiamini kupita kiasi.
Ni tumwamini Kristo, tumwamini Mungu. Tusijiamini sisi wenyewe. Maana kule kujiamini kutatufanya tuanguke. Petro alijiamini kiasi kwamba akawa ako na kiburi. Amefika mahali anamwambia Yesu, hata kwenye kufa nitakuwa pamoja na wewe. Wana wa Yakobo, kuna wakati mama yao alikuja akamwambia Yesu, Bwana, naomba mimi hiyo siku ikifika utakapochukua hawa, naomba watoto wangu mmoja wao mkono wako wa kulia, mwingine mkono wako wa kushoto. Yesu akamwambia, je, wako tayari kukinywea kikombe changu? Bwana asifiwe. Hata sisi tujiulize, tuko tayari kukinywea kikombe? Mko tayari kukataliwa mkipeleka ujumbe? Kukataliwa kwetu ni wakati tunapeleka ujumbe kwa mataifa, tuwaeleze, watuambie hapana, hiyo yenu huko kwenu hakuna amani. Tukubali, tuwapelekee tu hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Sisi hiyo kukataliwa ndo tunahepa, tunataka tupendwe. Hivyo hivyo na huu ujumbe wetu tuupeleke kule nje, tukataliwe, tuurudishe tena. Ile unasikia baragumu itakapolia, msingoje baragumu. Baragumu ilishalia kitambo. Mwalimu ametupigia baragumu mara kwa mara. Wakati unakataa kusikia neno la Mungu, hiyo ndo baragumu. Mungu hutamuona akiongea, akipiga sawa, akipiga kelele. Neno lake ndo baragumu. Na yale mambo tunafundishwa kusoma maandiko. Kama hutaki kusoma maandiko, ni wewe unamkataa Kristo. Bwana asifiwe. Maana Kristo ni neno la Mungu, neno lililotamkwa likapewa hili jina. Tumezoea kumwona Kristo katika hali ya umbile la mwanadamu. Tutoke huko. Alirudi katika asili yake ya mwanzo, neno. Sasa tunakaa na yeye, tutembee na yeye, tuishi neno la Mungu ambaye ni Kristo. Tusitarajie tena vile tunaambiwa atarudi kama vile alienda. Hiyo sio kwa ajili yetu. Sisi alikuja ni neno la Mungu, tunashiriki na yeye mara kwa mara. Tusikubali kukaa kando na neno la Mungu kama vile Petro alimfuata kwa mbali. Sisi tutakaa naye sako kwa bako. Neno tutakaa nalo hapa na hapa, ili tufikie ule utimilifu wa kuitwa wana wa Mungu. Na Mungu awabariki.